Yes, tunafahamu kwamba leo mtazamaji wa Mpenja TV kuna mechi kubwa kabisa Tanzania, Simba dhidi ya RS Berkane, ikiwa ni mchezo wa marejeano hatua ya makundi, kundi D. Na mnyama Simba mechi ya kwanza alipoteza bao 2-0 dhidi ya RS Berkane, na leo yuko nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ninaye meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally, ili niweze kuzungumza naye vipi huko vijana wameamkaje na morali koje kuelekea mechi hii ya leo. Bwana Ahmed, leo ni siku kubwa, mechi kubwa, mechi ya siku, mechi ya nchi. Tumezoea mida kama hii asubuhi tunakuwa tayari tumepata kitu kwenye Instagram pale. Sako bwana ameshapata chai, Banda amepiga chapati ngapi, lakini mpaka sasa kimya.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuamka salama siku ya leo na kutujalia kufika salama wasalmin siku ya leo. Lakini kwa wale ndugu zetu wagonjwa tuwape pole na tuseme tu kwamba siku ambayo tumesubiri kwa hamu, siku ambayo tumeomba kwa muda mrefu tufike, hatimaye tumefika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na niseme tu kwamba kikosi kiko vizuri. Asubuhi kama kawaida yetu Simba Sports Club wachezaji wameamka wakapata chai nzito kama ambavyo unafahamu Simba Sports Club, makuku makuku mengi, mambuzi, manini, machapati, yani mavitu fulani ya kunoga hivi, vijana wakapata pale safi kabisa. Wamepumzika vyumbani hivi sasa, mwenye game anacheza, mwenye kuchat anachat. Mambo fulani mazuri mazuri yanaendelea kambini pale, na baadaye mchana hivi watapata zao lunch nzito, lunch nzuri, lunch ya kibingwa. Baada hapo sasa tunaanza safari ya kutoka kambini moja kwa moja kuelekea dimbani Benjamin Mkapa kwenda kufanya jambo letu.
Na ni mechi kubwa Ahmed. Simba ina historia kubwa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho wanapocheza na timu ya kutoka ukanda wa kaskazini. Kwa kumbukumbu zangu haijawahi kupoteza kwenye michuano rasmi. Hili linaweza kuwa na msaada kwa namna gani kwenu ninyi kama Simba, na linawapa jeuri kwa namna gani kuamini kwamba Berkane iwe mvua iwe jua lazima apoteane?
Hiyo historia inatupa vitu viwili. Inatupa confidence lakini inatupa tahadhari. Inatupa confidence kwamba tuliweza kuwafunga wengine kutoka ukanda huo, kutoka sehemu nyingine, tunashindwaje huyo? Kwa hiyo tunapata hiyo confidence, lakini inatupa tahadhari kwamba tuliwafunga hao wengine, hawa watakuja kwa umakini zaidi. Kwa hiyo nakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na vitu hivyo viwili. Kwanza tuna confidence kwamba we are the master of home ground, sisi ni watu wa hatari tunapokuwa nyumbani, lakini inatupa tahadhari kwamba tumeshafunga watu wengi hapa, kwa hiyo hawa wanakuja kujiuliza. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari pia kwenye mchezo huu.
Na vipi pengine kwa namna ambavyo ninyi mnawatazama sasa RS Berkane wenyewe kule waliofunga, wanakuja huku wale jamaa wana tabia wanapokwenda ugenini kupoteza muda, kujiangusha. Kuna namna yoyote unaona wanaweza wakasalimika?
Namna ya kusalimika sioni. Namna ya kusalimika ni wasije tu uwanjani ndio watakuwa wamesalimika, lakini wakikanyaga kwa Benjamin Mkapa hakuna namna wanaweza wakasalimika. Watatumia mbinu zao zote, lakini mbinu za kujiangusha haitowasaidia kwa sababu muda mrefu hawatokuwa na mpira. Moja kati ya silaha yetu ya kwanza hii leo ni ball possession, kuhakikisha kwamba tunamiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hata yeye akianguka mpira tunao sisi haimsaidii kitu. Kwa hiyo hata akipoteza muda, atapotezaje muda wakati hana ball? Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaingia na kwa sababu tunafahamu watu huwa wanachezaje ugenini, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba mbinu zao zote ambazo watakazitumia za kujiangusha, kupoteza muda, sijui kulalamika, kufanyaje, tunavunja mbinu zote, tunakwenda kumfuata kipa golini na kufunga bao.
Na kwa namna ambavyo pamekucha, unaona kuna kila dalili ya Simba kupiga mwingi na Berkane wanaweza wakajikuta na wao kama mashabiki uwanjani wakaanza kupata burudani na wao wakaingia hata kwenye jisongi wakaimba.
Laisa Mushker, huwezi kuwa na mashaka na Simba Sports Club when it comes kwenye kupiga mpira mwingi. Tuna hiyo quality, tuna huo uzoefu. Hii leo nakwenda kupiga mpira mkubwa sana. Niwaambie tu hatupaswi kuwa na pressure. Inabidi tu relax, tucheze mpira wetu. Tunaamini kwa namna ambavyo kumepambazuka hii leo Tanzania, Dar es Salaam, naiona kabisa Simba insha Allah ikifanya vizuri.
Na tukiwa tunaelekea ukingoni, Ahmed, wao wana wachezaji ambao wanajinasibu kwamba wanafahamu Tuisila Kisinda, Fisto Abdulrazak. Mechi iliyopita alikaririwa akisema watu hata namba ilikuwa changamoto. Inawezekana leo ikawa ni zamu yao kuwa changamoto ya kujua nafasi zao za kucheza.
Ya leo ndo wataelewa kwa nini kiboko ni mnyama lakini anaishi majini. Hatumhofii yoyote kati ya hao, hasa huyu ambaye alisema wachezaji wetu hawajui nafasi, ndo hatumhofii kabisa, kwa sababu alikuwepo hapa nchini, hakuna alichokifanya kwenye klabu yake ile, wakambadilisha majukumu, akawa mkalimani, amtafsiria kocha, mpira ukamshinda. Hatuhofii hata kidogo. Kisinda of course mechi iliyopita kule Berkane alionyesha kitu, alicheza mpira mzuri. Hatuna mashaka. Mpira wa kisasa hivi it's all about quality, sio nani anakujua, nani anakufahamu, nani aliwahi kwa wapi, ni quality. Quality hii leo itakwenda kuamua mchezo.
Na neno lako kwa wanasimba ambao wengine bado wanaangalia mazingira ya kupata tiketi kwa ajili ya kwenda Benjamin Mkapa. Kuna mwingine anaweza akachelewa na akajikuta ameimisi burudani ambayo kama angeipata ingekaa kichwani kwake kwa muda mrefu.
Muda bado upo, muda bado upo. Niwaambie mashabiki tuendelee kununua tiketi, japo tumesisitiza muda mrefu tununue tiketi mapema. Tiketi bado zipo ambazo zimekwisha ni za platinum, lakini mzunguko VIPA, VIPB bado zipo. Kwa hiyo tuendelee kununua tiketi, tunawahitaji sana kwa Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya kwenda kuhanikiza. Na kitu ambacho tunapaswa kufanya hii leo mashabiki wa Simba, na hili naomba mnielewe vyema. Wewe shabiki wa Simba ambaye utatoka nyumbani kwako na usafiri unakuja uwanjani, ukipita kituoni ukamuona mtu amevaa jezi ya Simba, ukamuona shabiki mwenzio wa Simba, simamisha gari, muulize unaenda uwanjani? Akikwambia ndiyo, mchukue, njoo naye uwanjani. Usije kwenye gari umekaa peke yako alafu ukawacha mashabiki wenzio wa Simba wanaokuja uwanjani safari moja na wewe wakisubiri usafiri. Kwa hiyo kwa mfano unatoka zako Gongo la Mboto, ukifika Mombasa, ukifika Scania pale Vingunguti, ama ukifika Tazara, ukimuona shabiki wa Simba na jezi yake nyekundu, simamisha gari, mchukue, njoo naye kwa Benjamin Mkapa, usimwache mwenzio kituoni. Lakini kila shabiki wa Simba hii leo aje amevaa jezi. Ni mechi yetu hii leo, ni mechi wakubwa hii leo. Kwa nini umekuja umeulamba umefanya? Njoo umevaa jezi yako nyekundu kwa sababu tuko nyumbani. Njoo umevaa jezi yako nyekundu. Lakini kama ambavyo tulisema tangu awali, mchezo huu tuna aina yetu ya kushangilia, tuna nyimbo zetu za kuimba. Nitawakumbusha tena, nyimbo ya kwanza ni nasikia kelele huko wanalia kwa nini, tunaitikia wote, mnyama anafanya yake, na baadaye tunakuja kupiga lile hawaamini macho yao. Sasa namna gani tunashangilia? Lipo kundi maalum ambalo litakuwa linaanzisha wimbo, na hilo kundi litakaa nyuma ya goli la kaskazini huku chini ya TV kubwa pale uwanjani. Watakaa pale kamati ya Roho Mbaya pamoja na wekundu wa Terminal wakisindikizwa na Malaika Band pamoja na Faida. Faida ndio atakuwa akianzisha nyimbo, alafu watu wanaitikia wale ambao wamemzunguka, na baada hapo uwanja mzima wanaitikia. Kwa hiyo Faida akisema nasikia kelele huko wanalia, tunaitikia tena nasikia kelele huko wanalia. Anauliza Faida kwa nini? Tunamjibu uwanja mzima, mnyama anafanya yake. Hapo tutaanza mwanzoni tu wakati wachezaji wameshajipanga pale, nasubiri filimbi, tunaanza kuimba hiyo. Umeona bana, mnyama anafanya yake. Kila goli likifungwa tunaanza tena upya, tunaimba hivyo hivyo, na tunasimama tunashikana mabega namna hii, tunaimba kwa pamoja. Umeona bana, mnyama anafanya yake. Goli likifungwa tunashangilia namna hiyo, baada ya muda kidogo tunatulia namna hivyo. Na baadaye kwenye dakika ya 70 60 hivi mambo yameshakuwa ya moto, pumzi imemkolea ya moto Mwarabu, tunaanza kumwambia sasa hawaamini, hawaamini, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Tutawachanganya vibaya, hawatakaa waelewa wamekuja na njia gani. Kwa hiyo baada hapo sasa hawaamini macho yao, tutatoka nayo nje, tutaimba hawaamini macho yao mpaka tunafika majumbani kwetu. Kwa mfano tukitoka pale uwanjani kwa wingi wetu, hawaamini macho yao, tunagawana pale, wanaoelekea Kariakoo, Ilala, Magomeni, Kinondoni wanaondoka na njia yao ile, wanaimba hawaamini macho yao. Safari hiyo wanakwenda kuachana Ilala pale mataa kwa mkuu wa mkoa Amos Makalla, ndo anachana pale, wabasa anapanda, wania anapanda, lakini kutoka huku natoka kwa mguu tunaimba hawaamini macho yao. Na wale wanaoenda Chanika, Mbagala, Yombo, Tabata na wenyewe wanaondoka na njia yao mdogo mdogo mpaka Tazara pale, tunaachana pale. Wale wanaoenda Mbagala alikadhalika mdogo mdogo vivyo, waamini macho yao, wanakwenda kuachana kwa Ziziali pale. Wale wanaokwenda Kigamboni hivyo hivyo, mdogo mdogo hawaamini macho yao mpaka wanavuka daraja la Nyerere, wakisogea kwa mbele roundabout pale wanaachana pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii leo lazima tuitikise nchi.
Na Ahmed, tumalizie kidogo, mechi kubwa ni moja tu wiki hii eh?
Ya, mechi kubwa ni moja tu, na kama hujapangiwa na CAF kucheza mechi weekend hii ya kimataifa, basi si mbaya ukajitengenezea mechi yako wewe mwenyewe.
Na Ahmed, nikupongeze. Jana niliona kwenye Instagram page yako uliandika jambo kwa watani zako Yanga Afrika kuwapongeza kwa kitu ambacho walikifanya kwa ajili ya msaada kwa bwana mdogo. Hongera sana. Umefikiria nini kuandika ule ujumbe, na pengine imekuja wakati ambao watu hawakutaraji kabisa, na hii pengine inaashiria kwamba huyu ni meneja habari na mawasiliano wa Simba, timu kubwa.
Ya, lazima uoneshe tofauti ya mimi na wao. Lazima uoneshe tofauti ya tui na maziwa, lazima uoneshe tofauti ya mtu mweredi na mtu mwingine wa design nyingine. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an tukufu, anauliza je, wako sawa anayefahamu na asiyefahamu? Jibu lake hawako sawa. Kwa hiyo jana Yanga walifanya kitu kizuri, walifanya kitu kikubwa kwa yule mtoto, lakini sio kwa yule mtoto peke yake, ni kwa jamii nzima ambayo inasumbuliwa na changamoto mbalimbali za kimaisha. Mpira unagusa maisha za watu. Kwa hiyo kwa kufahamu hilo nikaamua kuwapongeza kwa dhati kabisa, wamefanya jambo kubwa. Lakini pamoja na hayo mashabiki wa timu yao bado wengine wali attack, lakini huwezi kushangaa ndio mentality yao waliokuwa nayo. Mwingine anakwambia unajipendekeza, wengine toa na wewe na mchango, wengine si tuachie shobo. Yani lakini huwezi kuwalaumu hao mashabiki kwa sababu wanachukua hizo vitu kutoka kwa wakuu wao. Viongozi wao wenyewe wana mawazo ya hivyo hivyo, kwamba mpira ni kitu fulani wa huko huko. No, mtu akifanya vizuri unampigia makofi, unampongeza, ni kitu cha kuigwa of course. Kwa hiyo kwangu mimi niliona kama wanastahili kupongezwa, lakini ni kwenye kuonesha tofauti kati ya moja na alifu.
Ahmed, mimi nikushukuru sana na nikutakie kila la heri kwenye mechi kubwa hii, maanake naamini baadaye utakuwa na tabasamu na pengine hata shavu limeongezeka.
Sasa hivi nikimaliza mahojiano na wewe hapa, nenda zangu kuchukua suti kwa fundi mtaalam Christopher na Tinga. Japo nimwambia mashabiki wavae jezi, lakini unajua I am a manager, na mechi kubwa hii, kuja mawaziri, wanakuja watu wa CAF, rais wa TFF yuko pale, viongozi mbalimbali wa kinchi wako pale. Kwa hiyo unafanana nao kidogo, kwenda kuchukua suti mpya kwa fundi, na huu ndio utamaduni wangu. Kila mechi ya CAF ina suti yake mpya. Yes, kwa ajili ya kufurahia jambo hili.
Semaji. Da, noma sana. Bwana, shukrani bro.
Mbona kama ameshiwa bwana Oscar?
Nimeshiwa. Unatakiwa uwai. Bwana, sisi mambo yameenda vizuri. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Baada ya dakika 90 tutafahamu mbivu na mbichi. Kuwa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe na kuwa karibu na sisi. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo, the champion boy maarufu Nazi ya Pakti.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!